Tunafanya nini?
Tunajenga.
Tunajenga.
Eh.
Leo ndio tunachimba msingi kweli?
Eh.
Tumechimba?
Eh.
Tumechimba kabisa?
Kabisa.
Hebu ngoja tuangalie. Oh, leo tumechimba. Kwa hivyo wapendwa, tunajenga. Tunajenga nini?
Kanisa.
Tunajenga nini?
Kanisa.
Oh, tunajenga kanisa. Wapendwa, hapa tunajenga kanisa. Kanisa hapa tunajenga. Sasa kama tunajenga kanisa, pesa tutapata wapi?
Tutafanya mchango.
Tutafanya mchango.
Eh.
Tukifanya mchango tutapata pesa kweli?
Eh.
Oh, mchango utakuwa lini?
Mwezi wa 4 tarehe 5.
Wapendwa, mchango ni mwezi wa 4 tarehe 5. Ni sawa. Kwani tunahitaji nini hapa vya kujengea?
Mawe, simiti, mchanga, misumari na mabati.
Na mabati. Wapendwa, tunahitaji mawe, simiti, mchanga na mabati na kokoto. Kwa hivyo tarehe kamili ya mchango ni lini?
Mwezi wa 4 tarehe 5.
Tarehe 5.
Eh.
Ndio.
Eh.
Hebu tuwakaribisha hawa watu, tuwakaribishe. Tuwakaribishe. Oh, hata Lois pia anawakaribisha. Tunawakaribisha nyote katika harambee yetu ya mchango ni tarehe 5 mwezi wa 4. Tunajenga, tushachimba msingi kama mnavyoona, tumechimba msingi. Wapendwa, njoo. Ukitaka kutusapoti, acha tukusomee paybill. Tuko na paybill hapa. Paybill yetu ni ngapi?
52 25 33.
Na account number?
79 79 66.
Account number 7979606. Alafu unaweza kutumia pia M-Pesa 0794
57
34 88. Unaweza kutumia pia Tili 3114694. Karibuni tujenge
kanisa.
Shalom. Mungu afanye nini?
Awabariki.
Leo.
Hapa ni makubwa haya. Hili linasimama katikati, zinasimama kwa laini. Asante, huyu ni injinia. Angalia hapo vile ilivyo. Asante sana. Usikanyage kamba. Iko sawa sawa. Sawa. Asante sana unapotazama hapa. Asante. Haya, hiyo nyingine hapo sisi tuweke kabisa, tumalizie. Nenda pale mwisho. Asante sana. Cameraman awe mbele kule. Akuje. Basi mahali popote ulipo mtazamaji, mahali ulipo, tumefika kona hii. Amen. Tumefika kona hii. Mahali ulipo, tumefika kona hii. Sasa tunaendelea, tunaweka msingi hapa. Tunaweka msingi. Asante sana. Haya.
Basi ubarikiwe sana mahali ulipo, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Na uwe pamoja nasi, uzidi kutuombea, uzidi kutuombea. Hii kazi hii inagharimu Mungu, igharimu maombi yako, igharimu maombi yako. Kwa hivyo maombi yako ni muhimu sana, maombi yako ni muhimu sana. Kwa hivyo tunahitaji maombi yako na sapoti yako kwa ajili ya kanisa hii ili iweze kujengwa, watu wa Mungu waweze kuendelea. Ukiangalia hapa vile ilivyo kanisa hii pale tu imechimbwa msingi, tumemaliza imechimbwa msingi, kwa hivyo kanisa inaanza rasmi kujengwa. Kwa hivyo uelewe ya kwamba ujenzi huu tunataka uendelee vizuri. Amen. Ukiangalia mahali ambapo watu wanaabudia, hapa ndo tu watu wanaabudia. Hii kanisa hapa watu ndo wanaabudia. Kwa hivyo tukaona kwamba afadhali tuje tuweke jiwe la msingi tuanze kujenga sasa. Hapa ndo watu wanaabudia. Ikifika Jumapili hapa ndo kunakuwa kanisani. Kwa hivyo sasa nataka tung'oe hii hema, tuihamishe hii hema kabisa ili tuweke kanisa sawa sawa hapa. Amen. Kwa hivyo tutaing'oa hii hema, tutaondoa hii hema kabisa ili kanisa ziwe zinajengwa vizuri, kanisa za True Way ziwe zinaendelea vizuri sana. Kwa hivyo Mungu wa baraka kubariki sana. Na mahali popote ulipo ambapo kama unatutazama ukiwa Voi ama ukiwa Kirumbi, basi tunakukaribisha sana hapa ujumuike na sisi wakati wa Jumapili tuko hapa. Kwa hivyo hapa kuna mchungaji yuko na zile ibada ambazo zinaendelea headquarter, kule ambako zinaendelea headquarter kuanzia siku ya Jumanne huwa kuna ibada hapa napo kuna ibada hivyo hivyo zinaendelea namna hiyo, kwa counseling, kwa ushauri ambao utakuwa unauhitaji, utafika kwa maombi, wagonjwa unawaleta katika maombi na Mungu anafanya na Mungu anatenda. Kwa hivyo usiogope ukasema kwamba mimi niko huku Voi ama niko huku Mwatate ama niko huku Sagala ama niko huku Kirumbi, ikawa unaona kwamba hauna mahali pa kupata maombi ama pa kuhudumiwa. Hii kanisa iko hapa ambao mchungaji huwa yuko kila siku, yuko hapa full time, yuko hapa kuanzia siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa yuko hapa. Kwa hivyo isipokuwa Jumatatu peke yake ndio huwa naye anapumzika na pengine Jumamosi. Kwa hivyo siku zote yuko hapa, na hata ukimfuata kama una dharura, una mgonjwa, kuna mtu anataka kuhudumiwa, ama wewe unataka kumwona mchungaji, karibu. Sisi makanisa yetu ya True Way huwa yamefunguliwa kuanzia siku ya Jumanne na tuko wazi. Kwa hivyo Mungu abaraka kubariki sana na Mungu abaraka kutie nguvu. Karibu sana, namkaribisha chairman hapa. Huyu ni chairman wa kanisa wa headquarter, kwa tumekuja sote, anaweza kusalimia na anaweza kuongea kitu. Karibu.
Asante. Haya basi, ni hivyo umesikia, tuko hapa Kirumbi, hapa ni Voi, na tunashukuru sana kwa sababu Mungu ametuwezesha tunaanza ujenzi huu, na si ujenzi mdogo, ni ujenzi mkubwa. Na kama vile umeona katika kanisa vile kalikuwa hapo, ndio watu wanaabudia. So tunaomba tufanye bidii mahali hapa kwa maombi yako wewe unayetuangalia, ambaye wewe ni mshirika wetu, hata kama uko ng'ambo, mahali popote uliko, katika Facebook, katika YouTube na katika TV ya True Way. Sasa ukumbuke maombi yako, tukumbuke mahali hapa, tuwe zote na support yako vile vile, maanake hapa panahitaji fedha pia, tunajitolea, maana unaona ile mawe inawekwa hapa imetoka mbali na ni mawe mazito, maana kutengenezwa kitu kizuri, ni watu wa Mungu wakiabudu hapa wawe hawawezi kunyeshewa na wawe wako sawa. Kwa hivyo tuwakaribisha nyote katika mradi huu. Tunataka tuangalie mpaka uende umalizike, uwe umefika mwisho, na tuwe hiyo kanisa imesimama, tukiwa tunasonga mbele. Mahali ulipo pote unaambiwa ukaribie hapa na Mungu atakubariki. Pana uponyaji, pana kila kitu, mahitaji ya kila aina. Umeelezwa kwamba kuanzia Jumanne kuna mchungaji hapa full time. Njoo, ile inafanyika headquarter ndio inafanyika hapa. Connection ni moja na uponyaji ni ule ule. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na akupatie nguvu, uzidi kutuombea na utusupport. Tuko pamoja na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Basi hapa kuna fundi mkubwa ambaye ni chairman wa hii kanisa, naye yuko hapa. Kwa hivyo namleta naye akusalimie mahali ulipo. Kwa hivyo karibu sana, karibu sana. Ambaye ni fundi mkubwa na chairman wa hapa. Kwa hivyo huyu ni chairman wa hapa, karibu, unaweza kusalimia watu na ukakaribisha.
Msikilizaji na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Nashukuru kwa nafasi hii Bwana ambaye amenipatia. Vile unavyoona Tunaweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Ule ambaye uko mbali, uko karibu, nasema kwamba ukinyosha mkono utabarikiwa zaidi. Hayo machache, Mungu awabariki.
Amen. Basi Mungu abariki wabariki sana na mbarikiwe sana nyote na muwe na wakati mwema na tuzidi kuombeana, tuzidi kushirikiana. Na kuna namba utaziona hapo kwa kanisa hii ya Kirumbi, utaona namba hapo kwa YouTube ambapo unaweza kupiga simu ukiwa uko huku, ukapiga simu na ukasaidiwa. Kuna namba zitawekwa hapo kwa skrini yako baadaye, ambapo hizo namba ni za mchungaji, ambapo ukimhitaji unaweza kumpata yuko huku. Ukiwa kwa area huku unaweza kumpigia simu na akakuja na ukakuja akaja akakuhudumia vizuri. Mchungaji mwenyewe tuko naye yuko hapa na anaweza kukusalimia mahali ulipo.
Amen. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Basi siku ya leo ikiwa tuna furaha katika branch ya True Way Deliverance kwa sababu tuna maono ya kutaka kujenga kanisa ambayo waumini watakaabudu katika nafasi nzuri. Kwa hivyo furaha yangu ni kwamba naona bishop wetu amekuja kutuwekea jiwe la msingi. Kwa hivyo ina maana katika anga ya kaunti ya Taita Taveta basi msingi wa True Way uko hapa. Kwa hivyo kama ulivyosikia bishop amesema ibada zetu ni kuanzia siku ya Jumanne mpaka Ijumaa. Hatuangalii mfupi wala mrefu, tuchagui dini wala kabila. Wewe njoo uhudumiwe, tumia hiyo namba kupiga simu. Unaweza kuwa uko Mombasa, uko wapi, piga simu, utapata huduma ya Yesu Kristo na upokee uzima. Kwa majina najulikana Mchungaji Paul Jefferson. Nimezaliwa na Bishop Alphonse Toya kutoka Hidikota Mombasa, nikatumwa kuja katika kaunti ya Taita Taveta, hii area ya Krashini. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na tuendelee kufuatilia paka kwa TV yetu ya True Way Deliverance Ministry. Ukitafuta hiyo channel True TV, enda YouTube pale, ukienda TikTok pale, ukienda Facebook utapata kwamba kuna mahubiri, kuna mafundisho yako hapo. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Zaidi tunaomba sapoti yako wewe. Jitolee. Unaona hao wote ambao wako hapa. Bishop ametoka mbali, ameweka gari yake mafuta akafika hapa, amejenga. Kwa nini wewe usijenge? Pia wewe jenga. Maandiko yanasema wakamwambia mchungaji wao, twende tukakate miti. Kwa hivyo sapoti yako itafanya hii kanisa tumalize kwa haraka. Na kuombea baraka kwa Mungu wakati unatufikiria kutusapoti, na sisi tunakuombea. Amen. Mungu akubariki.
Haya, basi mahali popote ulipo, naomba ufunge macho nikubariki na wewe mtazamaji mahali ulipo, funga macho. Bwana Yesu mtakatifu wa Israeli, na alika neema yako na nguvu zako, na bariki kila mtu aliye mahali pale, kamtakase, kamguse. Bwana Yesu, ninaachilia neema, ninaachilia nguvu zako, Roho wako Mtakatifu akatawale aliyekuwa anatazama katika kipindi hiki. Bwana Yesu, ninaomba neema na kibali na nguvu zako. Bwana Yesu, nena jambo jipya tena katika maisha ya watu wako. Ninabariki mahali hapa, maeneo haya ya Krashini, naachilia neema yako, naachilia nguvu zako na ukuu wako. Asante Jehova Jire, kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen. Basi Mungu abariki kubariki. Shalom. Asante.